Sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa nahnu mujtami'una, amma ba'di, ayyuha al-ikhwa. Ndugu Waislamu wapenzi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kiongozi wa umma huu Bwana Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Watukufu wa Islam, mada iliyokuwa mbele yetu, Qur'ani ndiyo dira na msingi wa sayansi na teknolojia. Kitabu hiki kiliteremshwa katika karne ya 7, katika mazingira yale ya kijangwa, ya kijahilia, katika wakati ule na muda ule na zama zile, mbele ya watu wale na muhalimu ule. Kitabu hiki toka kilipoteremshwa mpaka hivi leo tayari zimekwisha timia karne 14, miaka 1400 imekwisha timia. Qur'ani toka ilipoteremshwa mpaka hivi leo hajawahi kutokea mgunduzi yeyote yule wa fani yoyote ile ya kiilmu au mtafiti yeyote yule akaja akathubutu kusimama na kusema, kuiambia dunia ya kwamba jambo fulani lililosemwa katika Qur'ani katika karne ya 7 imekuja kuonekana ya kwamba jambo hilo si sahihi. Haijawahi kutokea na haitotokea mpaka ulimwengu huu unamalizika. Karne ya 7 wanasema ni centuries of darkness, ni karne ya giza la kiilmu. Haya yote yanayosemwa leo na wanasayansi, wagunduzi mbalimbali, watafiti mbalimbali, yalikuwa bado hayajasemwa, yalikuwa bado hayajajulikana. Ilikuwa hakuna television, hakuna simu, hakuna radio, hakuna satellite, hakuna x-ray, hakuna ultrasound, hakuna kadha, hakuna kadha, hakuna darubini ya kuona mbali wala karibu. Karne ya 7 vitu hivi vyote vilikuwa bado havijavumbuliwa. Darubini ya kwanza yavumbuliwa katika dunia, katika nchi ya Ufaransa na yule fundi mtengeneza miwani. Qur'ani ilikuwa tayari ina umri wa miaka 1000 na kitu. Kitabu hiki kilitangulia darubini ya kwanza kwa miaka 1000 na kitu, ndio inakuja kuvumbuliwa darubini ya kwanza. Na haya yote haya yanayosemwa na wanasayansi na watafiti mbalimbali na madaktari mbalimbali, hawawezi wakasema mpaka kiwepo chombo kinachoitwa darubini. Karne ya 7 wanasema ni karne ya giza la kiilmu. Karne ya 7 ndio karne ya mwangaza wa kiilmu. Haya yote yanayojulikana leo, yanayosemwa leo, yanayotumiwa leo, yalisemwa karne ya 7 na kitabu hiki kitakatifu Al-Qur'anul Karim. Na tamko la kwanza lililokuja katika zile aya 5 za mwanzo zilizomteremkia Mtume sala sallama, tamko la kwanza lilikuja iqra, soma. Maana yake hii ndiyo enzi mpya, ndiyo millennium mpya, ndiyo new generation mpya ya kusoma, ya maarifa, ya science na teknolojia. Ndiyo hii. Hii karne ya 20 na 21 wanayosema kwamba ndiyo karne ya sayansi na teknolojia, hii ni karne ya matumizi, inayatumia yale yaliyosemwa karne ya 7. Moja katika mambo ambayo Qur'ani ilisema karne ya 7 Na jambo hilo likaja likapata upinzani uliokuwa mkubwa na watu wa Ulaya. Qur'ani ilisema ya kwamba watu wa peponi na wa motoni watazungumza, kila mmoja akiwa upande wake, watu wa peponi wakiwa peponi na watu wa motoni wakiwa motoni. Watu hawa watazungumza, na sio kuzungumza tu. Qur'ani ikasema wataonana, watu wa peponi watawaona watu wa motoni, na watu wa motoni watawaona watu wa peponi. Na si hivyo tu, Qur'ani ikaja ikasema kwamba watu wa motoni wataomba maji au kitu chochote kile miongoni mwa vitu walivyoruzukiwa watu wa peponi, wapewe watu wa motoni. Watu wa peponi watawajibu watu wa motoni ya kwamba vitu vyote vilivyomo peponi ni haramu kwa watu wa motoni. Masafa baina ya pepo na moto ni mwendo wa miaka 500, tena kwa mwendo wa light, wa mwanga. Mwanga unasafiri maili 168,000 kwa sekunde kutoka lilipo jua letu mpaka tulipokuwepo sisi katika sayari yetu inayoitwa dunia ni maili 95 milioni. Mwanga wa jua unatumia dakika 8 kufika hapa, dakika 8. Gari lenye uwezo wa kwenda maili 100 kwa saa likisafiri kwenye umbali huo litasafiri zaidi ya miaka 100 ndiyo liweze kufika, lakini mwanga wa jua watumia dakika 8. Umbali wa jua letu na sayari ya mwisho ambayo ni ya 9, Pluto, wao walisema hii ndiyo sayari ya mwisho ya 9. Qurani ilivyoteremka ilisema sayari zipo 11 katika sura ya 12, surati Yusufu aya ya 4, idh qala Yusufu li abihi ya abati inni raaitu ahada ashara kaukaban washamsa walqamara raaituhum li sajidina. Na wakumbushe habari hii wakati aliposema Nabii Yusufu alayhi salatu wasalam kumwambia baba yake, e baba yangu, hakika mimi nimeona sayari 11. Kaukab ni planet, ni sayari. Nimeziona 11, nimeliona jua na mwezi, vyote vinanisujudia. Wao walisema sayari ziko 9. Sasa hivi wamekuja kuziona tena nyingine 2. Maneno ya Qur'ani yametimia ya kwamba sayari zipo 11. Sasa umbali wa kutoka jua letu mpaka sayari ya 9, ule umbali wa dunia na jua maili 95 milioni, inabidi uwe mara 40. Ndiyo umbali wa kutoka jua na sayari hiyo ya 9 ya Pluto. Mwanga wa jua unasafiri kufika kule unatumia takriban karibu masaa 5. Ni masafa marefu namna gani? Mwanadamu hata 1% ya anga bado hajaifikia. Hata ile 1% ya anga hajaifikia. Sasa umbali wa baina ya pepo na moto ni mwendo wa miaka 500 kwa mwendo wa light. Na Qur'ani ikaja ikasema mapana ya pepo katika sura ya 3 Al-Imrani aya 133, wasari'u ila magfiratin min rabbikum wa jannatin 'arduha as-samawati wal ardu uiddat lilmuttaqina, nafanyeni haraka Kuyaendea maghfira ya Mola wenu, kutaka msamaha kwa Mola wenu, na pepo ambayo imeandaliwa kwa ajili ya wacha Mungu, upana wake ni kama upana wa mbingu na ardhi. Kwa hiyo kutoka hapa katika ardhi mpaka kufikia uwingu wa kwanza ni mwendo wa miaka 500 nao kwa mwendo wa light. Qur'ani inakuja kueleza ya kwamba katika masafa marefu kama hayo watu watazungumza, wataonana, kila mmoja akiwa upande wake, watu wa peponi wakiwa peponi na watu wa motoni wakiwa motoni. Watazungumza katika masafa marefu kama hayo na wataonana. Watu wa Ulaya walikuwa ni wa kwanza kuyapinga maneno haya ya kwamba haiwezekani katika masafa marefu kama hayo watu waweze kuzungumza na waweze kuonana. Wakasema kitabu hiki kichukuliwe kitiwe kwenye sanduku, lifungwe lile sanduku kwa kufuli na ufunguo, alafu ule ufunguo ukatupwe baharini. Maana yake kwamba hakina nafasi ya kuwepo katika dunia. Yaani haya maelezo yalikuja kuonekana kama vile habari ya Abu Nuwasi vile au za paukwa pakawa. Katika masafa marefu kama hayo watu wazungumze na waonane. Kipindi hiki ilikuwa bado television haijavumbuliwa, radio haijavumbuliwa, simu haijavumbuliwa, satellite haijavumbuliwa, hakuna email, hakuna Facebook, hakuna WhatsApp, hakuna kadha, hakuna kadha, hakuna kadha. Vilikuwa vitu vyote hivi, vyombo hivi vyote havijavumbuliwa bado katika dunia. Watukufu wa Islam, Qur'ani ndio inakuja inasema maneno haya. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaposema jambo, Waislamu wao kazi yao ni kusema sadaqallahu alazim wa sadaqa rasuluhul karim. Amesema kweli Mwenyezi Mungu mtukufu, amesema kweli mtume wa Mwenyezi Mungu. Waislamu waliamini maneno haya kwa kuwa yametoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa kuwa yamesemwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa kuwa yamesemwa na mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa kuwa yamesemwa na kitabu kitakatifu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Al-Qur'anul Karim. Waliamini na kuyakubali, na ndivyo ilivyo Qur'ani. Utafika wakati yale yaliyosemwa na Qur'ani watu wakaja wakayavumbua, wakagundua katika dunia. Basi wakati huo ukifika, Waislamu husema sadaqallahu alazim, amesema kweli Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yale yaliyosemwa ni haya, leo yametimia. Katika sura ya 41, sura Fussilat aya 42, Mwenyezi Mungu akasema la yaatihi albatilu min baini yadayhi wala min khalfihi tanzilun min hakimin hamid. Sadaqallahu alazim. Kitabu hiki kimeteremshwa, kitabu hiki hakitofikwa na batili mbele yake wala nyuma yake, hautopatikana wakati wala muda wala zama wala watu wakaweza kuinyoshea kidole Qur'ani kwamba jambo fulani lililosemwa ndani ya kitabu hiki si sahihi, halitopatikana. Kitabu hiki vile vile kimejieleza wapi kilikotoka katika aya hii. Qur'ani imejieleza ni tanzilun, ni uteremsho uliotoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mwenye nguvu na mwenye hikma. Pia Mwenyezi Mungu amesema katika Qur'ani, katika sura ya 41 hiyo hiyo, sura Fussilat aya ya 53, sanurihim ayatina fil afaqi wa fi anfusihim hatta yatabayyana lahum annahu alhaq awalam yakfi birabbika annahu ala kulli shay'in shahid. Sadaqallahu alazim. Tutakuonyesheni ukweli wa maneno yetu tokea masafa ya mbali, yatatumika masafa ya mbali, masafa ya mbali yatatumika katika kuthibitisha ukweli wa Qur'ani, ukweli wa unabii wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ukweli wa dini ya Kiislamu. Masafa ya mbali yatatumika. Ahadi hii Aliichukua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na katika nafsi zenu pia kutapitwa huko kuonyesha ukweli wa Qur'ani, ukweli wa unabii wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ukweli wa kibla cha Mtume, ukweli wa dini ya Kiislamu, nako pia kutapitwa huko. Watukufu wa Islam, leo kombe la dunia linachezwa Qatar. Mtu mahali popote atakapokuwepo katika mgongo wa ardhi anayashuhudia yale mashindano ya mpira ya kombe la dunia. Leo klabu bingwa ya Afrika inachezwa katika nchi yoyote ya Kiafrika. Mtu yuko mahali popote katika mgongo wa ardhi anashuhudia mashindano hayo. Leo klabu bingwa ya Ulaya inachezwa katika moja ya nchi za Ulaya. Mtu yuko mahali popote katika mgongo wa ardhi anayashuhudia yale mashindano, na likafungwa goli huko katika timu anayoipenda yeye, anashangilia tena kwa kupitia simu ya mkononi tu. Na likafungwa goli katika timu yake, na ikawa goli lile hajaridhika nalo, anahamaki mahali popote alipo katika mgongo wa ardhi ya kwamba refali na wasaidizi wake walikuwa wazembe, yule mchezaji alikuwa offside. Kwa sababu katika ardhi kuna matabaka mengi na kila tabaka lina jina lake. Katika sura ya 15 Suratul Hijri aya 28 mpaka 29, Qur'ani ikasema min hamain masnuni, udongo huu wa sulala, clay soil, wapatikana katika matope yaliyokuwa meusi, yaliyovunda, yanayonuka. Sulala ni udongo maalumu unaokubali kutengenezeka kitu katika jimbile analolitaka yule fundi kukitengeneza hicho anachotaka kukitengeneza. Udongo wa sulala unakubali. Sulala ni udongo ambao ukiingizwa uhai ndani yake unakaa, kwa sababu anatakiwa apuliziwe roho. Roho yakaa ndani ya kitu kilichokuwa hai. Roho na uhai ni vitu viwili tofauti. Udongo wa sulala unakubali, na itakapoondolewa ule uhai, udongo wa sulala unakubali. Ukiondolewa ule uhai, roho itatoka, itarudi ilikotoka, na lile dongo litarudishwa lilikotoka. Udongo wa sulala ulichokitengeneza unaweza ukakibomoa. Utakapotaka kukirejesha tena katika jimbile la mwanzo unakubali. Ufundi, uhandisi uko pale. Na ndiyo maana hata katika kuumbwa kwake mwanadamu kwa mara ya pili katika tumbo la mama yake, yale maji ya uzazi nayo pia ni udongo, ni kemia tu iliyotumika pale. Thumma ja'ala naslahu min sulalatin min ma'in mahin. Qur'ani imeita pia kwa jina la sulala, yale maji ni udongo, ni chakula unachokula ambacho kimefyonza vitu mbalimbali kutoka chini ya ardhi. Mimea imefyonza protini, imefyonza carbohydrate, imefyonza madini ya aina mbalimbali, vitamini vya aina mbalimbali, fats, imefyonza vile vile chumvi, sukari na kadhalika na kadhalika. Vitu vyote hivi akila mwanadamu vinapokuja kufanyiwa digestive system, vinachakatwa, inapatikana protini. Kwa hiyo ile protini ni udongo, bado tu uumbwaji wa udongo unaendelea pale, ni kemia tu, amebadilisha namna ya uumbaji kwa kutumia udongo. Yale maji yakimwagwa katika fuko la uzazi la mwanamke, mwili wa mwanadamu unaota, unapatikana. Ukiingizwa uhai unakaa, ikipuliziwa roho inakaa, ikitolewa ule uhai roho itatoka. Kwa hiyo pale pia maji ya uzazi yale ni dongo lile, ile ni kemia tu iliyotumika pale. Sasa mwili wa mwanadamu umeumbwa kutokana na udongo, na wanasayansi wanakubali, watu wa kemia, kwamba katika mwili wa mwanadamu kuna elementi za kiardhi karibu 27. Kuna oxygen, kuna carbon, Kuna hydrogen, nitrogen, kuna calcium, kuna phosphorus, potassium, sulfur, chlorine, magnesium, silicon, iron, copper, zinc. Hizi ni elementi za kiardhi na katika mwili wa mwanadamu zipo kukuonyesha kwamba wewe ni nani, kwamba wewe ni udongo tu, ni kipande cha udongo kilichochukuliwa katika udongo, kinaishi juu ya udongo, kinalala juu ya udongo na kitarudishwa ndani ya udongo. Sasa vitu vyake vyote anavyovitengeneza navyo pia vyatokana na udongo, vyatokana na ardhi. Vyombo vyote nilivyovisema hapa ni udongo. Ndani kuna vifaa vya aina mbalimbali. Kuna transistor, kuna resistor, kuna diode, kuna waya, kuna speaker. Vitu vyote hivi ni vifaa vya kielectrical na kielectronic. Vikiwepo hivi hapa vinavyochukua picha hivi navyo. Transistor inatengenezwa kutokana na udongo wa sulala unaoitwa germanium. Ni udongo wenye nguvu ya kufanya kazi fulani. Resistor inatengenezwa kutokana na udongo unaitwa carbon, ndio sulala hii. Waya zinatengenezwa kutokana na udongo unaitwa copper, shaba, ndio sulala hiyo. Diode inatengenezwa kutokana na udongo unaitwa silicon, ndiyo sulala hiyo. Speaker inatengenezwa kutokana na udongo unaitwa iron, chuma, ndiyo sulala hiyo. Vitu vyote hivyo, sampuli zote hizo za udongo, ndani yake ndimo unapochimbwa vinatolewa sampuli hizo za udongo, hizo elementi hizo, na kutengeneza vyombo vyote hivyo. Qurani ikaja ikatoa maelezo mengine kuhusu udongo wa sulala katika sura ya 55, Surati Rahmani aya 14, khalaqal insana min salsalin kalfakhar, tulimuumba mtu wa kwanza kutokana na udongo uliokuwa mkavu ambao ukigongwa unatoa sauti. Sikiliza wewe, ukigongwa ule udongo wa sulala unatoa nini? Sauti. Viangalie vyombo hivi vyote ni udongo wa sulala, vinapogongwa vinatoa sauti. Ikiwa kama udongo wa sulala una sifa hiyo ya kutoa sauti, basi una sifa pia ya kunasa sauti kama hivi wanavyofanya, na una sifa ya kuichukua sauti na kuirusha na kuipeleka kwingine, watu wakaweza kuisikia sauti hiyo. Na pia una sifa ya kuhifadhi sauti, ikairekodi, ikakaa ndani ya chombo kilichotengenezwa kutokana na huo udongo wa sulala. Ikiwa ndiyo hivyo, pia una sifa ya kuichukua picha na kuirusha na kuipeleka sehemu nyingine, watu wakaenda kuona, au watu wakaweza kuona picha ndani ya hilo dongo. Hapa ndipo watu walipoweza kuelewa maelezo ya Qur'ani kuhusu udongo wa sulala, wakatengeneza vyombo vyote hivi. Watukufu wa Islamu, Qur'ani ilikuja ikafafanua katika sura ya 37 aya ya 11, Safati fastafithim ahum ashaddu khalqan amman khalaqna inna khalaqnahum min tinin lazib. Wahoji, waulize, hivi wao wanafikiri ya kwamba wanajimbile lililokuwa gumu sana katika kuumbwa kwao? Hakika sisi tumewaumba wao kutokana na udongo wa mfinyanzi unaonata, unaoteleza. Hapa Qur'ani inakuja kufafanua ya kwamba ule udongo wa sulala ule ulikuwa katika hali ya kuwa ni udongo wa mfinyanzi unaonata, unaoteleza, ndio udongo ambao unakubali kutengenezeka kitu katika jimbile analolitaka fundi, hicho anachotaka kukitengeneza akaweza kutengeneza. Watukufu wa Islamu, vyombo vyote hivi ni lazima ili vifanye kazi kuwe na mambo matatu. Ni lazima kuwe na umeme wa ndani, ule viji umeme umeme vya ndani, na lazima kuwe na viji wimbi wimbi, na ni lazima kuwe na umeme wa nje. Ndipo vyombo vyote hivi vitakapoweza kufanya kazi.
Mwili wa mwanadamu anapokuja kula chakula, alafu kikachakatwa kile chakula, kikachujwa, ikapatikana haja kubwa na ndogo, zinatolewa nje. Kile kilichochujwa kinapelekwa katika mitochondria. Kikifikishwa pale, unapokuja kuvuta oxygen, oxygen inakuja inakwenda kukichoma, inakuwa pale ni inflammable, panapatikana mlipuko pale, na ndiyo maana ukiguswa unakuwa una joto katika mwili wako. Mwili wa mwanadamu una nguvu za kinishati za kiumeme. Pale kuna kitu kimechomwa, ikichomwa inapatikana carbon dioxide, inatolewa nje, haitakiwi. Sasa pale inapatikana nishati, ile nishati inakwenda kuingizwa katika mikondo ya mishipa ya damu, ndiyo harakati za mwili zinaendelea, ukaweza kuona, kusikia, kutembea, kukimbia. Hali kadhalika kwenye motokani hivyo hivyo, ni lazima ile petroli iingizwe katika tenki, alafu itasafirishwa, itakwenda kwenye kabreta. Ikifika pale inaingizwa oxygen, inakwenda inaichoma. Ikichomwa itapatikana carbon dioxide, inatolewa nje katika bomba la moshi, haitakiwi. Inapatikana nishati, ile nishati inachukuliwa yaenda kuingizwa kwenye injini, ndio inakwenda kuzungusha zile piston. Akitia gia motokaa inakwenda. Mwili wa mwanadamu hauna tofauti yoyote na motokaa, hauna tofauti yoyote na chombo cha moto. Umetengenezwa kwa udongo na vyombo vyote hivyo vinatengenezwa kwa udongo. Hapa ndipo walipoelewa wakapafanyia kazi watu wakaweza kufanikiwa kama hivi tunavyoona, tukabakia sisi kushangaa tu na kugombana.